Kaka, nimekuita.
Na sana.
Nimekaa muda mrefu nipo single, zao nafanya. Nimekuja nikutambulisha kwa mke wangu mpendwa.
Mkeo.
Biashara huyo hapa.
Shemeji, hongera sana.
Karibu shemeji.
Hongera sana shemeji kwa kuolewa ndugu yangu.
Karibu.
Sasa sijui hivi ndugu yangu. Na kwenye kumbukumbu zangu nikijaribu kuzifikiria, huyu mwanamke kama sio wa saba ni wa nane. Hivi ni wa saba au ni wa nane?
Usitafute. Usitafute kakaangu, usitafute. Wana hao wewe nani unatoa wapi? Unatoa wapi?
Yaani katika kumbukumbu zangu kuna yule nani yule wa bondeni nani yule Mwajuma.
Nani?
Hapo na bahati madem zako wote wa Kiislamu, Ashura, sijui nani.
Basi gani?
Shemeji subiri. Wewe. Wa nane. Sijui na nani wa bondeni.
Huyu alikuwa na
Shemeji sikiza.
Mke wangu.
lakini
Wewe mwanaume wewe. Wewe mwanaume.
Mimi ndo mwanamume, ndio mume wako.
Ehe.
Naomba unisikilize.
Siwezi kukusikiliza. Shemeji huyu anajichetua. Ni mjinga. Ni mjinga na sio mke wangu.
Nisikize mimi mama.
kama sio wa nane utakuwa wa saba.
Shemeji subiri, subiri.
Utakuwa wa saba, wa saba, wa nane.
Shemeji naomba usubiri. Kwa hiyo siwezi kukusikiliza kwa ndugu yako anasema uongo.
Wangu nisikilize mimi. Sawa. Mimi huyu mnamjua anatatiza siku zake huyu.
Unamjuaje atakuwa kichaa huyu?
Ana siku zake. Yaani huyu unaona huyu.
Siku za nini? Siku za nini?
Mke wangu nisikize kwanza.
Sikiliza. Kumbe umemleta ndugu yako ili mniaibishe. Kwa hiyo sisi tumekuwa unatuzoea kama magari ya
Sikiliza ndugu yangu. Kwani sikiliza shemeji, mimi sijakwambia uondoke.
Taratibu mke wangu.
Yaani najaribu tu kufikiria na kukumbuka kwenye kumbukumbu zangu.
Wewe mwanaume wewe. Wewe mwanaume, huyu kumbukumbu zake hazisomi. Alienda Mirembe au ni kichaa?
Huyu nisikize mimi sasa nikwambia. Huyu ana siku zake huyu jamani.
Sasa nasema hivi, kaa na ndugu yako. Mimi ngoja nichukue
Mke wangu jamani.
Sasa ndio unaondoka.
Yaani naondoka. Tafuta mwanamke unaomtaka.
Lakini sasa mbona amepaniki?
Kaka.
Mimi sijaongea vibaya. Si
Wewe nikwambia mimi ili akili zako ambazo zipo kwenye siku zako zipunguze.
sasa mimi nilikuwa nakumbuka tu. Unajua umeoa sana hapa katikati.
Haya matani yako hayo yamesababisha mwanamke akiondoka utaenda kwenu na wewe.
Mbona mke wako amekuwa serious sana?
Kaka. Na iko akiondoka wakukupekea ugali ubwabwa haupo na unapopenda chips.
Nenda kambembeleze. Lakini kwani yule nani wa bondeni hukumuoa yule nani?
Unapopenda chips.
Alafu yule alikuwa mpole huyu, mbona huyu simuelewi?
Wewe utani wako punguza. Akiondoka mke wangu na utaondoka uende kwenu. Na wewe upika hujui.
Shemeji, ndio unaondoka kweli?
Naondoka na kusanya mabegi yangu, nimechoka.
Sasa
Kumbe sisi unatoka okota sasa kwa mimi kuoka kuokota.
mbona alikuwa sio jambo la hasira sana?
Hao wanawake hao.
Na kufanya hivi.
Baki na ndugu yako.
Kufanya hivi.
Na hao akili zako bora.
Toka uende kwako, uende kwenu.
Niende wapi?
Toka uende kwenu.
Mbona haikuwa serious?
Toka uende kwenu. Jamani. Mke wangu.
Mbona nilikuwa siongei serious sana?
Mimi mke wangu.
Hakuna, sitaki makubaliano, sitaki.
Mimi nakwambia yule ana yake yule.
Huyu mwanamke naye ana panic.
Ndugu yako ana akili timamu.
Shemeji usiende, yani
Bado mke wangu.
mplize mke wako shemeji.
Wewe. Mke wangu akiondoka.
Watu nashangaa wamekuwa serious eh?
Utarudi kwenu. Toka huko. Unaona?
Mbona haikuwa nani brother?
Sasa mimi tena nini?
Mbona umekuwa serious?